Cha rais wa tano wa nchi hiyo John Pombe Magufuli ambaye alifariki hapo jana kulingana na ripoti ambazo tumepata kutoka Dar es Salaam. Viongozi mbalimbali wa nchi za Afrika Mashariki wametuma salamu zao za pole, akiwemo Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Amemtaja Magufuli kuwa ndugu na mtu aliyefanya kazi pamoja. Hali kadhalika Rais wa Rwanda Paul Kagame vile vile ametoa salamu zake za rambirambi. Vile vile Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amezungumzia swala hilo na kusema Afrika Mashariki kunradhi, imepoteza nguzo muhimu. Leo tunajadili swala hili na mchango wa Magufuli katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, hali kadhalika Afrika kwa jumla, na amekuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kujadili swala hili tutakuwa na ndugu Kioko Joseph ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa akiwa Nairobi. Hali kadhalika tutakuwa na Bwana Mohammed Abdullahi kwa njia ya simu. Huyu ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Hali namna gani Abdullahi?
Paul, ni salama kabisa.
Naam, tutakuja kwako kwa muda usiokuwa mrefu na vile vile tutakwenda Uswizi. Tunaye mchambuzi msomi ambaye ni raia wa Tanzania, ndugu Francis Daud. Lakini kabla ya mahojiano haya kuanza, tupate ile taarifa ya kifo cha Rais John Pombe Magufuli.
Ni shauku zilizoanza kwa siku na kugeuka wiki kadhaa, wakati ulimwengu uliuliza yuko wapi Rais John Pombe Joseph Magufuli. Kisha usiku wa Jumatano, makamu wake Mama Samia Hassan Suluhu alijikakamua kuufahamisha ulimwengu na ukweli wa mambo.
Kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Makamu wa Rais Suluhu alielezea kwamba Magufuli alilazwa katika taasisi ya maradhi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam siku ya Jumamosi ya tarehe 6 mwezi Machi mwaka huu.
Ndugu zangu wa Tanzania, tusimame na Mungu. Kufa tutakufa tu. Unaweza ukafa kwa malaria, ukafa kwa kansa, ukafa kwa magonjwa mengine, kwa sababu kufa kupo. Lakini kamwe tusimwache Mungu.
Tangazo hilo limekuja baada ya wiki kadhaa za shauku, huku aliko Rais Magufuli wengi wakishuku kuwa amelazwa hospitali kutokana na matatizo yaliyochangiwa na virusi vya COVID-19. Marehemu Magufuli alikuwa hajaonekana hadharani kwa siku 18 na kutanda uvumi kuwa alikuwa mgonjwa taabani. Siku ya Jumanne, kiongozi wa upinzani wa chama cha ACT Wazalendo nchini Tanzania, Zitto Kabwe, alitoa taarifa akiisukuma serikali kuwaelezea Watanzania aliko Rais Magufuli na itangaze mipango ya kumrithi iwapo ni kweli kuwa rais alikuwa hawezi kutekeleza majukumu yake. Awali wiki jana, uvumi ulitanda kupitia mitandao ya kijamii kwamba Magufuli aliyekuwa na umri wa miaka 61 huenda ameambukizwa virusi vya korona na kusafirishwa hadi hapa nchini Kenya ili kupokea matibabu kabla ya kusafirishwa nchini India. Serikali ya Tanzania haikuthibitisha au kukanusha taarifa hizo. Hata hivyo, mapema wiki hii makamu wake Samia Suluhu alidokeza kuwa Rais Magufuli ni mgonjwa, akiwataka Watanzania kumwombea Mungu.
Tanzania tuko salama. Tanzania tuko salama. Ni kawaida ya mwanadamu kukaguliwa kaguliwa, mara mafua, mara homa, mara chochote kile. Niwaombe dua tuendelee kuwa salama, lakini nataka niwaambie kwamba katika wakati muhimu wa Tanzania kushikamana ni wakati huu, kujenga umoja ni wakati huu.
Kiongozi wa upinzani Tundu Lissu anayeishi uhamishoni huko Ubelgiji, akivitaja vyanzo vyake, amedai Magufuli alikuwa mgonjwa, hali mahututi akiugua COVID-19 akiwa na matatizo mengine ya afya.
Tell the Tanzanian people where their president is and whether he's fine or not. The health and well-being of a president is a matter of grave public concern. It is not a private matter.
Na hatimaye baada ya wiki ya shauku na hali ya atiati, taarifa za kifo chake John Pombe Joseph Magufuli aliyetambulika kwa jina la utani la The Bulldozer, yani Tingatinga, zilithibitishwa. Lala salama jembe John Pombe Joseph Magufuli. Ali Manzu, KTN News.
Naam, hiyo ni taarifa ya tanzia kuhusu Bwana John Pombe Magufuli, rais wa Muungano wa Tanzania ambaye alikwisha fariki na kwa sasa nchi hiyo imeshikiliwa na alikuwa makamu rais Samia Suluhu. Taratibu bila shaka zitafanywa kuhakikisha kwamba anaapishwa kwa mujibu wa katiba hiyo, na vile vile tunafuatilia matukio haya na tutakuletea taarifa hizo moja kwa moja kutoka kule Tanzania kulingana na hali ilivyo, kwa sababu kutakuwa na mkutano mkuu wa chama cha CCM Jumamosi, na hapo ndio itajulikana, manake wakati huo inatakiwa kiongozi awe yule Samia aongoze mkutano mkuu wa taifa wa chama cha CCM ambacho ni chama tawala. Karibu sana Bwana Kioko. Kioko, tuanze na wewe kwanza, umechukuliaje hizi habari za kifo cha Rais John Pombe Magufuli?
Asante sana Bwana Nabiswa kwa kunipa fursa yangu kibinafsi na yangu na familia yangu na yangu na wakazi wa eneo lile ambao nimetoka ambao ni Makueni County na haswa hasa Kaiti constituency, kutuma rambirambi zetu kwa ndugu zetu wa TZ, ndugu zetu wa Tanzania bara na Zanzibar, kisiwani, kwa sababu ya kifo cha mwenda zake Rais John Magufuli Pombe. Kwa kweli sisi sote ni wanadamu na mwanadamu ana vitu vitatu ambazo tumefunzwa kidini. Ya kwanza ni kuzaliwa, ya pili kuoa, kutengeza familia, na ya tatu ni Mungu akishakuita baada ya kuishi duniani ukubali kuitika, na yamekuwa hivyo. Kwa hivyo hii ni njia sisi sote tutapitia, na kweli ni jambo la huzuni la kusikitisha ukiona kiongozi wa nchi, hata licha kwamba ni kiongozi wa nchi, ukiona mwanadamu yoyote yule amepigwa na jambo kama hili na kuaga dunia.
Naam.
Kwa hivyo mimi nawapa rambirambi zangu ndugu zetu wa Tanzania, na naomba sana Mungu aiweke roho ya Mheshimiwa Rais Magufuli mahali pema peponi.
Naam, ndugu Abdullahi, wewe umekuwa unafuatilia masuala haya kimataifa kwa siku nyingi, na Tanzania kumekuwa na vilio vingi sana. Nimekuwa nikiangalia mitandao ya huko na kadhalika. Unasemaje sifa ya kiongozi huyu wa Tanzania kiasi cha kuwafanya wananchi wengi kuguswa sana?
Asante Paul. Pia mimi pamoja na ndugu hapo Kioko na wewe pia ningependa kupeleka rambirambi zangu kwa aila ya Rais marehemu Magufuli na vile vile kwa Tanzania wote. Sifa zake mimi ninavyoelewa ni kwamba alimashuhurika kwa kuchapa kazi, alimashuhurika pia kwa kupigana na ufisadi, alimashuhurika pia kwa kuacha ubinafsi. Yeye alikuwa ni Mtanzania, akasimamia jambo hilo kidete na akaona kwamba aiendeshe nchi yake, hata kama unavyoelewa sasa hivi ni kwamba Banki ya Ulimwengu pamoja na Shirika la Fedha Ulimwenguni IMF zimesema kwamba ameweza kuipandisha Tanzania hadi ikafikia katika yale mataifa wastani, yani sio yaliyoendelea sana wala si ya chini. Ameitoa katika hali hiyo duni, na ni jambo la kusikitisha kwamba amefariki kabla hajakamilisha muhula wake wa pili na wa mwisho, ambapo pengine hapo ingedhihirika kazi aliyofanya. Nimezungumza leo hii kwa muda mrefu sana pale Dar es Salaam na mwandishi mmoja wa zamani na mwenye ujuzi mkubwa sana, na ameeleza kwamba Watanzania watasikitika na watajua aliyoyafanya Magufuli. Amesema amebadilisha kabisa taswira ya Tanzania. Tanzania sasa kwa upande wa barabara, mahospitali, imepiga hospitali kubwa sana.
Naam. Asante sana. Daud, Uswizi hali namna gani? Na ningependa kujua Watanzania ambao wako nje na vile vile umepata habari kutoka nyumbani Tanzania, wamekipokeaje kifo hiki cha mwenda zake Rais Daktari John Pombe Magufuli?
Watanzania hasa wana diaspora wamekipokea kifo hiki kwa masikitiko makubwa sana. Najua kwamba serikali ya Magufuli ilifanya kazi nzuri sana na watu wa diaspora, hakika katika kusaidia watu wa diaspora kuweza kuwekeza ndani ya nchi yetu. Nakumbuka kwamba toka mwaka 2017 wakati ilipogundulika kwamba Watanzania wamekuwa ambao wanaishi nje ya Tanzania wamekuwa wakichangia takriban trilioni 1.5 katika pato ghafi la taifa. Serikali imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali za kuwafanya Watanzania wanaoishi nje kuendelea kuwa karibu na serikali yao. Kwa hiyo imekuwa ni jambo la kusikitisha sana, na muda si mrefu nimekuwa nikiongea na katibu wetu wa Watanzania wanaoishi hapa Uswisi, ndugu Lamek, na amenieleza kwamba tunaweza kuwa na kikao leo hii ya kuangalia ni namna gani ambavyo tunaweza tukatoa tamko katika maombolezo haya. Lakini nyumbani hali imekuwa ni ya masikitiko makubwa sana, nchi imeingia katika majonzi makubwa sana. Nimeona mitandaoni watu wakilia, watu wakihojiwa katika vyombo vya habari wakitoa machozi kuonyesha masikitiko yao juu ya kifo cha Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwa kweli ni huzuni kubwa sana na simanzi.
Na asante sana. Na ndugu Kioko, hizi ripoti unaona Bwana Tundu Lissu ambaye amekuwa ni kiongozi wa upinzani ambaye yuko ughaibuni amekuwa ametoa matamko ama matamshi zaidi kuhusiana na kifo cha Magufuli, namna madai kwamba serikali imeficha mambo hayo na kadhalika. Na nimeona ni kama pia amekuwa anashutumiwa kwenye mitandao na baadhi ya watu wake wakimsifu. Unasemaje hiki kifo kinamwachaje Tundu Lissu?
Kwanza ni muhimu tuelewane. Kwanza sisi kiwaafrika hatupigani na waliotutangulia. Aliyopumzika ameshapumzika. Wewe ulio hai pambana na hali yako, manake Mungu amekupa nafasi ya kutimiza yale mazuri ambayo ungeweza kuyafanya. Lakini ukichukua kwamba leo mtu ameitwa na Mwenyezi Mungu, ameaga dunia, na wewe hapo unatoa cheche ambazo zinampaka matope aliyotuaga, kuna hautokei vizuri. Ndio tunaelewa uchungu ule ambao Tundu Lissu ako nayo, manake yale mambo aliyompata mwaka wa 2015 ama ni 2016 17, hiyo kupigwa bunduki, marisasi yale aliyopigwa, kweli kuna uchungu, na ni kweli Tundu Lissu anasikia uchungu, lakini ni muhimu yeye mwenyewe akumbuke kwamba yeye ni kiongozi, yeye kuna watu wanamsikiza.
17. Naam.
Kabla vile vile kuna watu ambao wanahuzunika katika serikali ama nchi ya Tanzania ambao ni wafuasi wa rais mwenda zake Magufuli.
Magufuli.
Ni muhimu sana wakati mwingine katika haya mambo ya kisiasa na haya mambo ya kusikitisha na mambo ya mazishi, unaweka kando hisia zako wewe kama kiongozi, unasema hapa jumuiya yetu ama nchi yetu itafaidika vipi ama tutasonga vipi mbele katika wakati huu ambao kuna shemanzi, wakati huu ambao kuna huzuni mkubwa. Wewe huwezi kuwa kama kiongozi uko hapo mbele ya kumshtumu mwenda zake.
Naam.
Hapo ndio maana mimi ningemwomba Ningemwomba sana Mheshimiwa Tundu Lissu kwamba apunguze hiyo hasira.
Bwana, naam, naam.
Mwenyezi Mungu amefanya kama Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alimpa Tundu Lissu nafasi ya kuishi tena, hakumuita. Kwa hivyo yeye afurahi kwamba yuko hai, na yule ambaye amemtangulia amruhusu aishi, apumzike mahali pema peponi.
Naam. Naam, asante sana, umezungumza kama mhubiri, lakini ndio hivyo. Tuchukue mapumziko kidogo, alafu tuendelea kujadili swala hili. Mimi ni Paul Nabiswa.